Hapa ni Busokelo Boys inayopatikana halmashaauri ya wilaya Busokelo jijini Mbeya, ambapo wananchi kutoka maeneo tofauti ya wilaya hiyo, uongozi wa shule, pia jopo la uongozi wa serikali wakiwa wamekusanyika kutokana na tukio la mwanafunzi wa shule hiyo kupotea kwenye maji, ikisemekana kuwa mtoto huyo alienda kuoga kwenye mto huo mida ya usiku siku ya Jumanne tarehe 22 Julai mwaka 2025 akiwa na wenzake. Na kwa bahati mbaya mtoto huyo alizama ndani ya maji ya mto huo na kupotea kabisa. Na baada ya hapo wananchi walichukua jukumu la kufanya juhudi za kumtafuta mtoto huyo wakishirikiana na wazamiaji, yani wale wenye uwezo wa kuzama ndani ya maji, japo juhudi hazikuleta matunda. Kutokana na juhudi kuendelea, viongozi na wananchi wa kawaida waliweza kutoa maoni tofauti kuhusiana na tukio hilo.
Tangu jana tumekuwa tukihangaika, wengine wamefika nyumbani jana usiku, lakini vile vile wengine wamelala njaa, wala hawakupika hata kupika jana, kwa sababu muda ulikuwa umekwenda sana. Sasa kuna taarifa ambayo tumeipata kutoka kwa mzamiaji wetu, ambapo ametoa ushauri kwamba ni vizuri sisi wengine tupungue, tuanze kutafuta kama tulivyokuwa tunatafuta jana maeneo mengine. Pale wabaki wenyewe wazamiaji ambao nao watafanya jitihada zao. Lakini amesema hivi kwamba inawezekana wakati tunaendelea kutafuta mtoto anaweza akatokea popote pale, akatokea mahali pengine hapa katikati au atatokea hapo hapo. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu.
Ndugu zangu, mimi nawashukuru kwa upendo wenu na juhudi zenu tangia jana tumekuwa pamoja hapa. Kama alivyosema mheshimiwa, tuendelee kumwomba huyu Mungu, huyu kijana wetu ili apatikane. Lakini mimi naendelea kuwashukuru na kuwapongeza kwa juhudi zenu kwa kweli. Mmeonyesha upendo mkubwa kwa huyu kijana, lakini kwa shule, lakini na kwa taifa pia. Naendelea kuwashukuru na Mungu aendelee kuwapigania huyu kijana wetu apatikane. Nashukuru mheshimiwa kwa nafasi.
Chief, karibu.
Asante. Mimi nikushukuru sana mheshimiwa diwani pamoja na viongozi wote. Lakini tuliombe hili swala likae kwa mtindo ufuatao. Kweli watu wa Mungu muendelee kuomba, na watu wengine hapa tuna waganga wa jadi, tuna makundi mbalimbali. Tusifikiri kama wale ni viongozi, lakini sisi wananchi, kwa mfano wananchi wa Isange na kata zingine za jirani, haya matukio sisi hayajawahi tokea kwa watoto mara nyingi zaidi. Kwa hiyo limetushtua. Wenzetu wa Ruangwa lazima mkubaliane na sisi kwamba hili limetushtua. Kwa wenzetu wa Ruangwa pamoja na sisi tuwe pamoja. Kama hili tukio limetokea huku kwetu lionekane, kama limetoka huko alikotokea mtoto lionekane, kwa sababu tutakaa kuzungumza hivi hivi itatupa shida kubwa sana. Kwamba kuna waganga wa jadi katika maeneo ya kwetu, muendelee kufanya shughuli zenu. Wenzetu wachungaji wapo hapa. Nilikuwa nazungumza na mchungaji fulani, asema hata si wachungaji tuendelee kuomba, lakini naomba tu kwamba wananchi wa Mwakaleli, hasa wadau wa shule hii, lazima tukae tuzungumze. Tuna watu ambao ni wataalamu kwenye maeneo yetu, walitamka hili, kwa sababu tunaweza tukasema mtoto yule hakwenda kuogelea, inawezekana amechukuliwa kwa maajabu. Lazima tuseme. Kwa tukikaa kimya kwamba ndio tumuombe Mungu na kila jopati gwitulege nangi kutula. Kwa tuombane kwamba sisi wote tuko hapa, ni ruhusa jamani. Mkurugenzi amekuja hapa, mheshimiwa diwani yuko hapa, mtendaji yuko hapa. Ni ruhusa kama mtu anaweza kazungumza lolote lile ambalo linaweza likatuletea mafanikio, tunaruhusu. Hapa tumechanganyikana, wengine tumetokea kwenye mila, wengine ni wachungaji. Kwa hiyo inaruhusiwa ili mtoto lazima aonekane. Twebanya kiusu mwana kusoba uno mwiko tofauti na makabila mangi agange. Nashukuru mtendaji.
Pata ndaga usumanyo uswe tunya lugaja tuwanyafya kutufika ikisu kyote hiki kyangu, lakini umwana aboneke inga kuguise konna. Tunataka mtoto sasa hivi apatikane. Mtoto yupo, ila kwa nini wanasumbua wananchi? Kwa nini wanasumbua serikali? Inaona mwapa nini engisi mkutwala engisi ba mama ngusuma ba mama inga mwana agonie miezi 9 apasokie kulu ngusuma mtoto atoke. Mimi naomba mtoto yupo.
Watazamaji wetu wa Masta TZ Online TV, basi endelea kuwa nasi ili kupata taarifa zaidi.